Kawa. Asante sana kwa kutazama BMTV Kenya, your number one online TV, na usisahau kusubscribe mtu wangu. Na siku ya leo niko na wanadada fulani kutoka Kwacha Sisters, wanaharakati hawa. Kuna mengi ambao wangependa kutujuza kuhusiana na kikundi chao. Fuatilia mtu wangu hadi tamati, nikiwa nami
Mdarisi mdadisi, ukipenda mwalimu wako Collins. Kama kawaida, Waswahili wanasema ukiona gazeti limechanika jua tayari limesomwa. Karibu katika jukwaa hili la BMTV.
au sio? Na kabla tuendelee, tungependa watutambulishe kwa majina yao, wanaharakati ni kina nani? Tukianza na upande huo.
Kwa majina naitwa Zaina Gathoni.
Mimi naitwa Rehema Roda Iha, pia natokea katika kikundi ambacho kinaitwa Kwacha Sisters.
Naitwa Joyce Pendo, Kwacha Sisters pia.
Hao au sio? So karibuni sana. Ya kwanza kabisa tungependa mtujulize ama mtufahamishe kuhusiana Kwacha Sisters. Foundation yake ni gani ama ilianzia wapi, ilitokea wapi kikundi?
Okay. Kwacha Sisters ilitokana na basically tuko ni group yenye ni agenda moja first, ni ya wanawake peke yake, yani madem peke yake. First tulikuwa tukipewa tukienda ma trainings yenye tulikuwa haya mashirika mengine mengine yakitu offer trainings kama Kwacha Africa na mashirika mengineo. So after those trainings tukaja tukakaa tukaamua to form group. Ile group yenye tuliform group ya both genders, male na female. So katika ile group ikaja ikafail. Tuko na wanaume wanatufail sana na mambo yenye tulikuwa tunafuatilia ni ya wasichana. So tukaamua kwa sababu wenye wanaumia sana ni girl child na sisi wenyewe ni wanawake, afadhali tujitenge tuanze group mpya sasa ya madem peke yake, ndo tuka come up na Kwacha Sisters.
Kwa hivyo awali mlikuwa na kikundi kingine kijumuisha wanaume pia.
Tulikuwa na kikundi kingine kijumulisha wanaume na wanawake. Yeah.
Kwa hivyo hapo ndio Kwacha ilitokea.
Yeah, hapo ndio Kwacha Sisters ilitokea.
Vizuri. Na Kwacha inahusisha wanawake peke yake ama hata pia wanaume?
Kwacha Sisters inahusisha paka wanaume. Juu tukienda mashinani hatubase na wanawake peke yake. Pia wanaume huwa tunawasaidia.
Na labda kwa upande wangu ningependa kuuliza, je, nyinyi kama kina dada kutoka Kwacha mnajihusisha na mambo yapi haswa? Mnajihusisha na mambo yapi?
Kwanza kabisa sisi kama kina dada, kwanza tunajihusisha na mambo ya mentorship kwa wasichana. Pia vile vile huwa tunasaidia hawa wasichana kuwapatia pedi. Kando na kwenda kuwapatia pedi wale wasichana, huwa tunawafanyia ile session ya menstrual hygiene. Tunawafundisha ile venye watavaa, usafi wa hedhi, mpaka venye watatumia ile pads.
Ile pedi ndio labda tunasema sodo kwa Kiswahili.
Yeah.
Aha, tumekupata vyema.
Asante.
Kwa hivyo mnatembea, mnatafuta wasichana ambao hawajiwezi katika jamii, mnawapa sodo. Je, ni sodo peke yake ama kuna lingine?
Tunawapatia mafunzo kwanza, hatuwapatii tu sodo tu peke yake. Ile sodo tunawapa, lakini sana sana tunawapatia mafunzo. Kama mtoto wa kike wajue kujikinga, maana kuna mambo mengi hutokea watoto wa kike sasa, unajua paka kuna zile kesi za mimba za mapema. Then after tukishawa empowered, tukiwafanyia na ile session ya menstrual hygiene, ndio tunawapatia tu ile pedi. So kando na hiyo pedi, si ati ile pedi tumempatia basi kila siku tutarudi, no. Ile empowerment ndio watu tunaona ni muhimu, tukimuempower itamsustain.
Aha.
Yeah.
Ya, na kama ulivyosema shule ambazo mnafanya nyingi, nimeona unaangazia mtoto wa kike na umesema kuwa mnaangalia pia watoto wa kiume.
Alafu
So ni faida gani ama ni vitu gani ambavyo mnafanyia watoto wa kiume?
watoto wa kiume vile vile bado pia tunafanya empowerment. Juu ukiangalia huyu mtoto wa kike kupata ile mimba, haizi pata mimba peke yake. Ni mtoto wa kiume ndio usababisha mtoto apate mimba peke yake. So sisi tulikaa tukaona as much as tunaongea na huyu mtoto wa kike, tunaacha mtoto wa kiume kando, bado hatujasuluhisha jambo. Lazima tudili na yule wa kiume pia, ndio pia naye aone umuhimu huyu mtu kama ingelikuwa ni dadake mdogo na amefanyika vile, ile hasara yake. Ndio hapo ndo tukaanza kuengage pia wanaume.
Na pengine mtuelezee Target yenu ni area gani? Mna base mashinani, town ama wapi specifically?
Target yetu si tunasema our target is within the town ama within Malindi sub-county, but sometimes hata tunaenda mpaka mashinani ambayo it's outside Malindi sub-county, mpaka sasa, kwa sababu tushaenda mpaka Magarini, kuna area ambayo inaitwa Mulunguni tushafika, kuna area ambayo inaitwa Sosoni tushafika, and Malindi town pia tumekuwa na session tofauti tofauti, tumeenda mpaka area kama Langobaya tumeenda pia. So hatuwezi sema kwamba tuko na target area, but we are working within Kilifi County, but mostly we are in Malindi kwa sababu ndo tumebase Malindi, but we can also go outside Malindi in case there's a need. Yeah.
Na hizi masafa zote ambazo mnasafiri, nani wana facilitate hizi project zenu?
Sisi tunaweza sema so far ni sisi wenyewe. Tukiwa tumepanga our activities, huwa tunajiorganize sisi wenyewe, tuone vile ambavyo tutafika. Kama ni mambo na hizo mambo na transport issues, kuna vile ambavyo tunajiorganize. Kama ni kujicontributia something small, tunacontribute, then tunaenda hapo mahali. But pia sometimes Kwacha Africa sasa pia sometimes huwa wana chip in mahali ambapo labda wataona kwamba hapa kuna ugumu fulani, huwa wana chip in kutusaidia, kwa sababu hao ni kama ni watu ambao wamekuwa na ukaribu na sisi, kwa sababu kama vile mwenzangu alivyosema, Kwacha Sister ilikuwa formed through the forums ambao tumekuwa nazo na Kwacha Africa.
Kwacha Africa.
So sometimes wakiona kama kuna mahali ambapo tuko na ka shortage fulani na wame note, huwa sometimes wana chip in kutupatia facilitation kidogo kidogo.
Na nikiwarudisha nyuma kidogo, mmeeleza kuwa kuna mambo ambayo mnafanya. Kwa mfano pia mnapeana education kwa wanarika, mnapeana hizo sodo kwa wasichana na kadhalika.
Kwa wasichana. Hizo sodo.
Je, qualification zenu za kurecruit member mpaka kufikia kiwango cha kuwa mnaweza kuwork na yeye ni gani?
To work naye as ina hasa kama anataka kuingia Kwacha Sister.
Hiyo Kwacha
Okay, sisi tunaweza sema kwamba we don't have any qualification maybe in terms of papers, but huwa tunaangalia your capacity. Are you able to deliver something kwa mwenzako? Kwa sababu tulijiweka kiwango cha kwamba sote pale katika ile group tunaweza tukafanya jambo kwa yule mwenzetu. So tunaangalia ikiwa Zaina she's good kwa mambo na facilitation, tunampatia that position aenda facilitate. Kuna wale ambao tunawachukua kama our organizers, wanatuorganizia kwenda mahali. Kuna wale ambao wanatutafutia channels. So ukiingia katika group yetu hatuangalii mambo na qualifications zozote, but we are looking on how capable are you in delivering ama in helping the young ones.
qualification Na kikundi chenu kiko na watu wangapi?
Sahi tuko wengi, but sababu ya shughuli mbalimbali inakuwa shida, but roughly tuko about 20.
Wow, sasa ni vizuri.
Na labda ukiona mtu anajihusisha na kikundi fulani, kuna jinsi yeye pia anafaidi pale. Kwa hivyo nyinyi mnafaidi vipi? Je, kuna posho unapata kutoka katika kundi la Kwacha Sisters? Kama nyinyi kundi mna posho mnapata na nyinyi?
Sisi hatuna portion yoyote ambayo tunapata, kwa sababu kile ambacho tuna contribute ni kile cha kufacilitate hiyo activity ambayo tutakuwa nayo. But kile ambacho naweza sema huwa tunakipata mostly sisi ni the empowerment, kwa sababu we are empowering other, but still sisi wenyewe pia tunakuwa empowered. Tunakuwa empowered through hizo training, tunaweza itwa training na any organization na tuwe empowered. So that naweza sema that is our portion about tunaipata as members of Kwacha. We are being empowered in so many things, advocacy, mambo na women leadership, those are, hata juzi tumekuwa empowered na mambo na budget process. So tunakuwa empowered as Kwacha Sisters. So nikienda mahali nikitumwa na Kwacha Sisters, I'm going there as a resource person to Kwacha Sister. Kile ambacho nitaenda kukipata pale, it's a resource to Kwacha Sister.
Kwacha Sister.
Miaka 5 zijazo ama 10, mnaona Kwacha Sister ikiwa wapi?
Kutokana na objectives zetu za kikundi, tumesema we want to empower the girl child Both mwenye ako town na mwenye ako huko mashinani kabisa. So in the next 5 years we want to see a better society ambayo wanawake wanaweza wakajisimamia wenyewe and then they can take up leadership positions, wanaweza waka empower, as in, we want to see a better generation zenye zinakuja. Kwa hivyo tukimuempower saa hii, tunajua tuna empower even the coming generations. And tunajua in the next 5 years pia maybe sisi hatutakuwa hapo kwa Kwacha Sisters, some other people will take over.
Wataingia.
So hao pia wawe na ile capacity na ability ya kubuild other people hivyo. Na pia sababu moja wapo ya kufanya tutengeze hichi kikundi ni kwamba kuna mimba nyingi Kilifi County, teenage pregnancies. So tunalenga kwamba malengo yetu ni kureduce. Tunaweza tusiwe na uwezo wa kumaliza kabisa, lakini the much you can do, tunajua kutakuwa na positive impact in the society.
Swali la uchokozi na matokeo ambayo yalitolewa na waziri, mtihani wa KCPE shule za msingi. Tumeona mwanadada karibu miaka 2 mtawalia, msichana amekuwa kiongozi. Tulimuona Gakuya mwaka huo mwingine, jana tunamuona Faith Mumo akitawala. Je, inaonekana kwamba vikundi hivi kama kina Kwacha Sisters ambao wamejitolea na kuangazia sana mtoto wa kike, ndiposa mtoto wa kiume amebaki nyuma, ama mnaona ni kwa nini mtoto wa kike anaanza kung'aa zaidi?
Naweza sema wanawake si wenyewe tunachukulia mafundisho vizuri. As in, we have a positive attitude towards his empowerment na nini, and we are not so much chauvinistic.
Education.
Si kama wanaume, they have that feeling, yaani kuna vitu zingine hawezi chukulia. So in the process of empowerment, girl child amechukulia mafundisho vizuri, yamembuild, amekuwa independent, anaweza jiplania vitu zake vizuri and she's giving it to her future. So ana plan vizuri, anasoma and tunaanza kuona matokeo.
Wow.
Hata japokuwa si wa Kilifi County, lakini I want to believe in other parts of the country pia kuna vikundi kama Kwacha Sisters. So together as one for the girl child and a better society.
Kwa hivyo mnataka kutuambia kuwa watoto wa kiume wanabaki nyuma kulingana na ama kutokana na kutowajibika ama ni kitu gani mnajaribu kusema?
So si ati hawawajibiki, lakini taasubi sana sana ndo imewabeba wanaume.
Kweli.
So hapo awali wanaume ndo walikuwa wanaongoza. So girl child akawa anaachwa nyuma and she was being anaenda anafanywa ana feel so much inferior.
Kweli.
So sisi tuka concentrate na girl child kwa sababu mwanaume already alikuwa mbele, anaweza anajiongoza yani. So mwanamke kwa nini aachwe nyuma? Why should we empower the boy child yet ni yako mbele na ni girl child anakuwa ana feel inferior huku? So we gave it to the girl child.
Yeah, it's very true.
Ndio maana amesongea mbele. Na hiyo haimaanishi kwamba wanaume pia wameacha kuwa empowered.
Wameachwa, hawajaachwa.
No, wote wanakuwa empowered, but the girl child amerespond vizuri than the boy child.
Yeah, nafikiri ni kitu kizuri ambao imefanyika sababu nakumbuka zamani tukisoma ulikuwa primary unaweza pata mko 50 kwa darasa, lakini 49 ni boys, 1 ni girl.
Wanaume. Msichana.
Ndio pale ukaja na zile debate za kuwa educating a girl is educating the entire society.
Is educating the society, the whole society.
So mnafanya kitu kizuri. Na swali ambalo ningependa kuwauliza, tangu muanze hiki kikundi chenu hadi kufikia saa hii, ni changamoto gani ambayo mmeona kuwa zinawafanya hamutimizi malengo?
As Kwacha Sisters ni kwamba we don't have funds, kwa sababu unajua in everything ambayo unataka ku achieve, especially from what we are doing, ni lazima uwe uko na pesa, kwa sababu first ni pale ulipo wewe utoke uende kwengine.
Okay. Pesa, pesa.
Sasa hiyo yote itabidi funds, na pia kuwakusanya wale wengine ndo uje uwapatie kile ambacho wataka kuwapatia, pia yote inategemea pia funds. Na hapo ndo imekuwa shida yetu kubwa, kwa sababu sasa tukiongezea pia na hili janga la corona sasa ndo imekuwa sasa ni kama imeharibu mambo mengi, though tunaenda, lakini sasa tukienda sometimes we feel bad kwa sababu maybe hatuna kile cha kumsaidia yule msichana.
Imeharibu kila kitu. Kusaidia
Inaweza kuwa labda sodo tuko nayo lakini sabuni hatuna, na pale tumeenda kufundisha mtu kuhusiana na usafi, sasa inakuwa ni ngumu.
na usafi.
But We thank God hata kama hatuna, but tunawa meet hivyo hivyo kingumu ngumu, hata kama ni kutembea, hata tunatembea, tunaenda, tunafika, tunawafanyia hizo, bora malengo yetu yatimie, kwa sababu hii corona wengi wetu ni wanabiashara wa hizi vitu vidogo vidogo.
Tunatembea, bora malengo yenu yatimie. Kidogo kweli.
Some of us wengine hata wanauza perfumes, unaona, wengine wanauza hata belts, unaona, ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, but ulikuwa vinatusaidia ili kupata kile kidogo cha kuleta as a contribution kwa group. Lakini kufikia sasa ni business gani ambayo sahihi inaenda?
Hakuna.
Perfume, mtu anaweza sema ah, sitatumia perfume. Belt, mwingine anasema ah, si nikifunga vizuri hiyo nguo itakuwa haina shida, sitakuwa haja na belt.
Muhimu ni chakula.
Sasa ile contribution upande wetu ni kama inafanya nini, inapungua.
Kweli.
But kwa hilo hilo pia hatuoni shida, still tuna move.
Na ukiangalia sasa tangu mwanze mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho mshakifanya kikubwa ambao mnajivunia kama Kwacha Sisters? Your greatest achievement.
Our greatest achievement, kuna msichana from Serena. Huyo msichana anaitwa Michelle na amekuwa na vijitabia vitabia ambavyo si vizuri, na last Friday alishikwa Thursday akapelekwa station police pale Malindi. Sasa sisi as Kwacha Sisters tulienda tukamtembelea, tukawa tuko na yeye, tukaongea na yeye, kuongea na yeye in terms of hizo tabia zake ambazo ako nazo si nzuri katika society, na we are trying to empowering ladies ili at times in future time mtu aje awe kiongozi, unaona. Sasa ikiwa wewe at a very young age 16 years unaanza kushikia watu ngeta, hiyo si unaona kama unaharibu. So tulikuwa na time na yeye, tukaongea na yeye na tukaelewana kwamba she will change, na hata saa hii tunavyoongea saa hii tulimchukua tukamkabidhi kwa kanisa huko kuna there's another church ambayo pia inafanya mentorship, ina rehabilitate, tukamkabidhi kule.
Ina rehabilitate.
So hiyo ndo recently that's one of our achievement ambayo tumefanya.
Wow.
Hiyo ni mpya kabisa, hiyo haijamaliza hata wiki, maanake ni ya last week tu Friday.
Yeah, that is yeah, hiyo ni nzuri sana.
Haya, ningependa labda kuuliza, kuna kamera hapa, nataka umwambie yule ambaye anakutazama kwamba akitaka kuwapata, akitaka kubisha mlango wenu, mnapatikana wapi na sehemu gani?
Sisi Kwacha Sisters tunapatikana hii Malindi. Ukikuja kwa ofisi za Kwacha Africa utatupata, tuko hapo. Well, we have our full leadership, na katika ile leadership we have patron within Malindi ambaye ni mimi. Sasa katika kututafuta, ukija pale Kwacha office Malindi ambayo inapatikana pale Ngala Phase 3 karibu na Breeze Point, utatupata. Na our number yangu sasa ambayo unaweza kunipata kwa sababu niko pale ofisini is 0724 0709 61 as a patron within Malindi. But we have our chair lady ambayo sahi yuko nje, but we have our vice chairperson ambayo yuko hapa. She can also share her number.
Okay, namba yangu ya simu 0723 653032.
Je, mnapatikana katika mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii.
Aha.
Your handles.
Facebook
Zote hizo at Kwacha Sister.
@KwachaSister.
Yeah.
Na mwisho kabisa ningependa uongee na mtazamaji ambaye anakuangalia pale, iwe ni mtoto msichana, mtoto wa kiume ama mzazi. Kuna ushauri gani ambao ungependa kumpa wewe kama Kwacha Sisters?
Okay, mimi kama Kwacha Sisters ningependa kumshauri huyu mtoto. Umesema ni mtoto wa kike, ni wa kiume ama mzazi. Najua sasa hii tuko na ili janga la corona, of which imekuwa challenge kwa kila mtu, si kwetu peke yake, si kwa jamii peke yake, kila mtu anapitia hiyo challenge. Lakini mi ningependa kusema isiwe sababu ya kufanya mtu maybe msichana wa shule aache kusoma aende akaolewe kwa sababu ya kuwa kuna corona, so maybe mzazi haendi kazini, wewe uamue ujitolee uende ukatafute pesa maybe ndogo ndogo ulete nyumbani kwa sababu mnalala njaa. No, isiwe sababu. Wewe unaweza vumilia pale pale na ukafocus na life, na najua haya ni mapito na yataisha tu siku moja.
Okay, mimi kama Kwacha Sister naweza kuambia mtazamaji kwamba bad company ruins good morals. So associate yourself na watu ambao watakubuild. Associate yourself na mahali wenye wata impact positive, yani watakuwa na positive influence kwa maisha yako.
Sawa, mimi pia as Kwacha Sisters naweza sema we have some people within our areas ambao pia wanaweza kutusaidia. As Kwacha Sisters tuko tunaweza kuwasaidia in case of any challenges, na pia we have administration offices, we have our village elders. So usiwe uko na shida katika pale ulipo ukakosa kutafuta msaada kwa sababu unasema hii ni shida yangu. No, sisi as Kwacha Sisters tuko, mweza kututafuta mkatupata. Still we have the administration wako na so many resource people ambao wako around ambao wanaweza kukusaidia in case of anything.
Naweza kuongezea vile vile as Kwacha Sisters pia tuko na professional counselors. So maybe ukituona na ukitusikia, najua sahii kuna wakati mgumu, kuna watu maybe wako na watu sahii wameaffectika psychologically, kuna pia trauma imeshika watu wengi sababu ya corona. So ukijipata wewe sahii yani uko trauma imekuzidia mpaka unataka kucommit suicide, usihesitate kutufuata, tumetoa namba zetu za simu. Kuna counselors kuna professional counselors Kwacha Sisters na tutawasaidia.
Asante sana kina dada kutoka kundi la Kwacha, na tunawashukuru sana kwa kutembelea studio zetu za BMTV. Basi mpenzi mtazamaji, popote ulipo, umesikia na wametoa nambari zao za simu. Ukiwa ni mtoto wa kike, labda uko kule nje, ulifanya mtihani, hujui utajisaidia vipi, tembelea kundi la Wanakwacha hapa, watakusaidia, na labda kama unaathirika kisaikolojia, bila shaka watakupa ushauri na saa na kadhalika.
Ya mtu wangu, umesikia mwenyewe Kwacha Sisters wamejitolea kusaidia jamii. Jamii ni wewe na mimi. Hakikisha kuwa unakuwa responsible kila wakati. Usikose kutufuatilia kila wakati. BMTV Kenya, your number one online TV, niite RT.
Nami niite mdarisi mdadisi, kipenda Mwalimu Collins.